Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Yes bwana, mambo vipi? Jana tulimshuhudia mshikaji fulani kwenye Insta story ya King wa Bongo Flava ALIKIBA. Yule mshikaji uliomshuhudia anaitwa Bobo na leo niko naye hapa. Sasa wengi walijiuliza huyu Bobo ni nani na kwa nini ALIKIBA amemposti Bobo na Bobo alipokeaje swala la kupostiwa na ALIKIBA. Sasa sisi tumeona baada ya kuzungumza na Bobo kutueleza kwa undani kabisa, tukaona tusibaki nalo sisi wenyewe, bali tuweze kushare na wewe pia uweze kujua Bobo ni nani na kwa nini alikaa kwenye Insta story ya King na ni vipi alivyopokea ile posti yeye. So kana mimi msikilize Bobo mwanzo mwenga. Bobo, inakuwaje?
Fresh sana bro.
Unyama?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Inakuwaje?
Unyama.
Kwenye Insta story ya King Bobo kama Bobo.
Big thing. Vitu vikubwa bwana vinafanywa na watu wakubwa kwa watu wakubwa. Mimi nashukuru sana. Kiba
Bobo mkubwa, Kiba mkubwa.
yule ni king sio? Mimi ni prince bro.
Okay.
By the way, mimi nashukuru sana. Nilikuwa surprised bro kile kitu kwa sababu nilikuwa studio na my brother Yasir. Kwa hivyo tulikuwa tumetoka kufanya production na nini, tumekaa tunapiga tu story. Yasir akaniambia, "Wewe umepostiwa bana na Ali." Nikamwambia, "Ah, si kitu ambacho nikaona huu ni mpuzi, ananiambia kitu gani hichi kitu? Sio kitu rahisi, sio kitu chepesi sana." Kwanza mimi nilikuwa siamini hata anachoniambia. Baada akaniambia, "Wewe Ali amekupost ujue." Nikamwambia, "Sio page ya Ali." Kuangalia kuna blue tick, aha mzee wangu. Kwa sababu ziara king yule ujue. So by the way nilikuwa so excited. Unajua kuna sometimes mpaka sasa hivi siamini kama ni Ali amenipost sio. Pokea tu bro. Pokea. Siamini kama ni Ali amenipost bro. But namshukuru bro kwa sababu appreciation tukutana brother, of course nilikuwa kwenye show zake zote mbili. Zanzibar safari pia tumeenda Tanga kwenye show yake. Kwangu kilikuwa kitu kizuri sana. Yani toka jana I'm so excited, napokea simu nyingi pia. Of course mimi ni msanii bro wa muziki upcoming. Niko record label somewhere, unaelewa. Kwa hivyo nafikiri kila kitu kikuwa official kitawekwa wazi na kitajulikana. If I'm not mistaken, huu mwaka tuna jambo letu linakuja, ushaelewa bana. Kwa hivyo kwangu ilikuwa nafikiri hata hali yenyewe sidhani kama atakuwa na kumbukumbu vizuri, kwa sababu nakumbuka birthday yake moja nilikuwa kwake pale na nilifanya kitu. Alitoka yule bwana, unaelewa vizuri, alitoka yule bwana, alipenda alichokifanya. So kama ni muda mrefu kidogo imepita. Kwa hivyo nafikiri hata kwa jana sidhani hakunipost kama msanii. Wanaelewa vizuri. Alinipost kama mtu nafikiri aliona picha nzuri, aliona nilimtagi pia. Wanaelewa, nilimtagi. So aliona, alipenda picha, akaona aposti. Na
Kwa hiyo Bobo hauna mawasiliano yoyote na ALIKIBA huko before?
mawasiliano naye sina bro. Siwezi kujiproud kwa sababu ngoja nikwambie kitu, unafiki ni kitu kibaya sana bro. Unaelewa? Sio kwa sababu Ali amenipost jana leo nianze kujiambia bro Ali unajua. No, hapana bro. Sina mawasiliano na Ali before, unaelewa vizuri, ila kuna kwa namna moja au nyingine kuna ukaribu upo. Sio wa mimi na yeye directly, lakini kuna ukaribu upo.
Okay. Kwa hiyo baada ya ALIKIBA kukuposti umesema kuna watu wanakupigia simu. Wanaokupigia simu wanakuambia nini?
Wengi wanaambia mara kwanza wakati una post ile picha yako kujiwish birthday walijua kwamba nimeedit. Sio vizuri. Unajua nimeedit. Nikamwambia sawa. Siku ya pili leo officer, nipo kwenye page ya mfalme pale. Nafikiri leo kaongezeka chaneno. Happy birthday my brother Chaneno. Kaongezeka chaneno pale. Kwa hiyo siku ya pili leo kwenye page ya mfalme. Big thing bro, hajamfollow mtu bro. Zero followers, watu milioni 8 dunia inaniona bro.
Wangapi wamekuja DM?
DM nimeziona za watu, hapana, ni sio muongo.
Za bebes.
Ila nimeona za watu ambao na waheshimu, nilikuwa na waona natamani pia nao waseme kitu kuhusiana na mimi, hawakuwahi kusema, lakini jana nimeziona DM zao. Ambia hiyo kubwa hiyo. Sasa endelee kusema kubwa hivyo. Kubwa.
Kuna mtu mwingine mkubwa kakufuata labda kukuwish baada ya ALIKIBA kukuwish?
Yeah. My father. Yogo Beats. Yeah.
Yogo.
Yogo on the beat.
Kwa hiyo Ali ndo kaanza afu Yogo akafuata.
Yogo alianza.
Ali ndo aka.
Ali akafuata. Ali amenipost hajasema mambo ya birthday nini, lakini kwangu ni kubwa kwa sababu imekuja siku yangu ya kuzaliwa, kwenye ndani ya siku yangu ya kuzaliwa imekuja hicho kitu.
Okay.
Nilianza kupost ya Yogo. Yogo aliniwishi Yogo kwanza, akafuata Ali akaniwishi.
Kwa hiyo umesema kwamba kuna unatambulishwa kama Okay. Lebo inakutambulisha mwaka huu ni lebo gani? Ni Kings Music eh?
No comment, utajua tu. Vitatoka vitu.
Asante bwana Bobo.
Meneja anakuja.
Bobo kama Bobo.
By the way, brother, nashukuru sana kwa hii big thing. Watu waje kwenye page yangu ni follow, kuna vitu vingi. Mimi naamini sio kwa ubaya. Unajua kila mtu ana namna yake ya kupokea vitu.
Okay.
Mwaka huu naamini mimi ni game changer. Ukimtoa King Kiba pale, mimi ndo king nayefuata baada hapo.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.